Nauli hapo mzee. Mzee, nauli hapo. Mama.
Kata wawili namlipia na wewe nyuma yako.
We konda, kama nilipanda na kunguni yoyote kata wawili utaenda kuilipa mwenyewe.
Mbona siwaelewi? Kwani hampo safari moja?
Kwenda wapi? Kuzimu au Shakahola? Mimi nipo na huyo safari moja na huyo kimburukenge wa Jangwani, chura mwenye komwe. Mimi na ndugu kama huyo mwenye ndevu zimeangaliana kama zinacheza ukuti. Ndevu zimeng'aa kwa uchafu, hizo ndevu holding light.
Hao ni makasiriko ya kufungwa. Konda kata wawili.
Komba, usiombe kuchimba dawa, tuko mlima Kitonga, shauri yako. Tufike site, kila mmoja afanye kazi yake.
Kumbe kweli mpo safari moja. Alafu wazee wengine wanzeeka vibaya.
Eti nazeeka vibaya, macho yangu yametokeza nje hata kudondoka. Mbona unavaa shela harusi ya jirani yako na hamu na ndoo, umefundwa? He, kubeba chenchi umechoka. Au wataka laana ya kulazimisha? Nishakwambia silipiwi. Unaendelea tu kupiga msasa ngozi ya mamba huku mamba kalala, usikii vizuri. Nakwambia silipiwi, nikomalia tutupa safari moja ipi? Unaonikatia tiketi. Kwa goli gani kwanza lile goli mmetufunga tumejifunga.
Konda baba, endelea kudai. La sivyo utashukia njiani, sio sisi. Huyu kuku wangu namnyonyoa mwenyewe. Nisikilize mtani, sisi hatupaniwi. Yule striker refu wenu sijui kuliko goli jana alikuwa wapi? Kufanya wa, alikuwa wapi? Alafu uje tumwastai. Wanayanga tungesema tuwahi uwanjani. Nyie mngekaa wapi? Siku ya sendofu yenu mmebalana uwanjani kama subiri maji ya upako. Na hau hela au timu haina hela. He, viwanja viwili sisi hapa tumeweka viwanja viwili. Nyie vipi? Au sanda ziondoke watu hawafi?
Waliotaka kufa ukuwaona mpaka wanapewa kadi. Watu wacheza mpira wenyewe wacheza segere uwanjani. Sasa kwa taarifa yenu, send off ilienda vizuri na watu hawakuwa wengi kiivo. Si unajua Simba ni timu ya matajiri, sio jumuiya. Hiyo jumuiya yenu umeenda kufanya juzi, sijui ni Wasafi Festival, sijui ni Fiesta, wasanii kibao. Watu mpaka saa 3 mnawaimbisha tu, watu wapiga miayo, wengine wapo uwanja mwingine wanaangalia TV. Yaani mashabiki wenu yaani wamesafirisha ushamba wao kuja kuangalia TV. Yaani mashabiki wa Yanga wa roho wa umeme.
Konda msaada kwetu utakata wawili hapo lakini.
Konda, mimi silipi hela, umenzalilisha.
Bwana Konda huyo katoka nyumbani hana hela. Alisema atakonda amuongelesha mtukane ili asilipe. Kama unabisha mpigeni mpaka walipe. Hebu kata wawili bwana hapo tuondoke.
Nishasema silipi, atalipwa na aliyezeeka.
Wa dereva, simamisha hapo kidogo tudai, kuna abiria hata kuchimba dawa.
Sitaki kuchimba dawa, kata wawili.
Mtani, mbona jua leo limechelewa kuchomoza? Kuna ishara gani?
Unakufa kesho.
Koma we, kufa mwenyewe. Haya sasa tuone Waarabu walioishi maftari na Waafrika wacheza mapiano. Kina nani wanayekuchoka?
Nikuulize, nyie mnacheza lini?
Jumamosi kuu.
Sasa shobo za nini? Leo ni Ijumaa Kuu au Jumamosi Kuu? Unafiki tu. Kama wataka kuhamia Simba tupokee vibwengo. Hizo timu ya kila mtu na jezi zenu za kuakisi mionzi. Mnawapa tabu kwa makameramani kwenye mechi zenu kila saa kupunguza mwanga. Ipo siku litawaka jua la kukaushia mimea na majezi yenu ya kijani, mtamkuta Pacome kakaukia golini.
Na kuahidi usiku nitakuwa hapa ukucheka.
Mkeo mimba unampa lini?
Wewe inakuhusu nini?
Haukai kwako kisa kushabikia mpira, utazana Mamelodi. Huo muda si uwe ndani na mkeo, Simba anacheza wewe na kuhusu nini? Kama umekosa kazi sikiza mapiano, kaidi size za mapiano, kesho mkichezeshwa mchezeshe na mchezeke na nyie. Na kesho Simba itatoa ambulance 10 kwa watakaozimia, unazinduliwa unarudishwa kuomboleza.
Oya Yombo, gari inaondoka.
Oya, tunaingia kwa Mkapa.
Nikafanya nini?
Basi peleka limao kwako. Yaani sio limao, ni wewe. Wewe ndo majezi yako ndo unafanana limao.
Tuna furaha zetu na hatujinyongi, Yanga mbele kwa mbele. Hatari, he, we mtani we, haujui.
Marehemu alikuwa na kielele.
Nguvu za kuwa utatoa wapi wakati wauaji tupo namba moja? Alafu cha kushangaza, siku hizi hatuzimii. Alafu magoli yetu ni 3 kuendelea, mwisho 10. Tufunge vigoli viwili kimoja sisi hapa kuku.
Mliokuwa mnacheza nao ile ni timu au kifungashio?
Aha, kumbe timu ikifungwa 5 na kwa kifungashio, basi tumeshakutana vifungashio vingi sana.
Nilikuwa sitaki kuongea ila wewe Sandalization ni mjukuu wa jeneza na umenifanya mimi niongee. Kama mpo kieleni toeni wazungu sasa. Wakati tunacheza nyewe kipindi kile kwa akili zetu. Wewe una mpira unaisha, Manula anaulizwa, leo mechi imekuwaje? Kazubatu. Kile kipapai mlichompiga kama sio kipapai cha Kongo ni cha Zimbabwe. Sijui mnanielewa? Majezi yenu kwa mbali kama mikungu ya ndizi, wachawi sana nyie. Nao NHIF mwaloga, kipa amekaa golini kama natamia, na kipa wa NHIF naye mbea kweli. Anapigwa sana na wachezaji wenu, anasikiliza tu, anaacha kuachia magoli.
Sio NHIF, IHF,
Entebbe, Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi, Mombasa, wanaume kama nyie mnapigwa msasa. Upo nyonyo?
Nipo ziwa.
Haya, toa uhalisho mbele yangu, na nawaambia huko siku tuikutana huko juu tutashusha mbio na nguo zetu za ndani mkononi.
Mtani,
Maisha, kumbe ni wewe, nilijua maisha.
huna lolote vipi? Tuzimie tena? Yaani hamjui kama tuko juu? Yaani kama vile hatuna furaha.
Msione na Mungu wajinga. Leo ni siku ya wanawake duniani, ndio maana wamewachia mama zetu mpande juu, msijisikie vibaya.
Nani wanawake?
Nimemtaja mtu. Yaani baadaye usherehekee mama yako ametoboa miaka 120, seli za mwili zote zimeshakufa mpaka mfupa asikio umetoka nje kwa ajili ya ngome kupasuka. Hasikii la shetani wala malaika, asubiri tu kufa. Baadaye usherehekee wanaosherehekea mampira. Haujui kama leo siku ya wanawake duniani.
Ukiwa na maana.
Malizieni siku yenu mama zetu. Habari zenu watani, na wapa salamu itikieni, mfungeni na kusali, Mamelodi watawanyonga.
Hatushtuki na kaeza chura, tutakunywa maji na tutayaoga. Mamelodi, Mamelodi, Mamelodi bongo, tutawashona na tutawashonoloa. Na msilingie tatu zenu, kumbukeni tunaongoza. Kutaneni na Waarabu wakioa mkiachika, tutawapa hifadhi jangwani.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Tukae jangwani kipata kutoka na mafuriko, mtatupa bakoma tudakie. Nikitumia ngojera sitamaliza kuongea, nasubiri wapachike mimba kwanza. Kama mmeweka vijiti, mimba za kupanda ndege zinavunja vijiti. Kwanza na kushangaa shombo zako za kuchemsha zishaiva hapo, uelewi unywe na nani? Katafute vile wenzako unywe nao huko. Kwanza timu ya Yanga nasikia makao yake makuu ni Bukoba. Ndio maana majezi yenu mkiwa uwanjani mnakuwa kama vile masenene. Na mkaona haitoshi mkaenda ukaa jangwani. Muhimu tu bora muone maji amliziki.
Nilikuwepo.
Na mimi nilikuona. Sasa ondoka, maana umeyapata ulioyataka na hizo ndevu kama mshikio wa chemli kibimbwa mbwinyo wewe.
Mtani kaloa, ngoja nimchokoze. Mtani, wajajela wazima.
Nikuulize wewe nyampala wao na hizo ndevu kama nywele za kwapa la shetani, unafiki tu. Hebu niache na stress zangu, sitaki kuongea, utanifanya nitubu kabla ya Ramadhani.
Unajua nilijiuliza, mlifungaje sita na mkuzimia kama sisi? Nilichogundua Simba ni sawa na makompyuta PS2. Ona sasa mmeshatiwa mimba tayari.
Unataka ya kuondokea au uondoke mwenyewe?
Wewe unaonaje kwani? Hani.
Naona hivi umetoka ulikotoka huko unakuja kurushausha kiuno hapa kama swala ameteguka mguu, eti wajajela wazima. Which do you want to hear about them? Do you want them? Kushobokea tu wanaume. Mechi tucheze sisi muumie nyie. Mlitaka tuzimie tasafura ya vizazi. Mlizimia kwa pressure gani ile? Pressure ikae wapi kwanza ile pressure kuka. Mwili aliyezimia ile pressure itakaa wapi? Kwenye mbavu au? Mtuache na mimba yetu tuzae tuwe mtoto tutajua sisi njuu yetu. Changu ndoa kibwenzi wewe, mshenzi kabisa na majezi yenu ya ubunifu wa viungo. Mmeenda kuchukua marangi ya maviungo, mahoho na mandimu, mkaeka kwenye jezi, mtaacha kuzimia kwa ukakasi.
Bwana we naondoka bwana we, tuache na pesa zetu na majezi yetu, tuna utukome.
Pakome chama toka bwana, na ungekuwa mwanamke leo nilikuwa nakubaka. Ngoja tumuite hani wetu. Hani!
Yombo jiheshimu.
Umeona mechi lakini?
Kwa mpira gani mlikuwa mnacheza ule mpira ule tiboli? Kipa arukaruka tu kama vile ana makaptula. Kwanza timu yenyewe ndogo.
Eti timu ndogo, kipa na miaka 13. Hamna la kusema hapo mlipo, mmeshaloa jasho kila sehemu. Hata mkiinama kujisaidia haja kubwa ya teleza tu kwa mlivoloa jasho. Walivigego wenye nyota ya vibwengo. Yaani hapo bado hamjasema.
Yaani taifa lina majonzi. Ona za mpira tu, mzee mzima mvi kila sehemu. Nikome, usilete mimi ushenzi kabisa. Unanitajaje mimi? Unahitaji mimi hani? Mimi Zuchu.
Chuchu titi, eti mzee mzima na mbavu za chaga. Wewe jioni umekomata kuchoma na pembe la ndovu linakatika. Wewe mwenye majonzi hapo ulipo unanuka double kick, ushapiga sata mwili wote. Uko mashariki akili ziko magharibi. Ukipita tena pale ubandani wakikuuliza wewe timu gani, usipojibu Simba sijui tu.
Kwani leo kulikuwa na mpira?
Si niliwaambia yeye double kick naongea. Na bora leo umekuwa double kick na biskuti. Leo utafika nyumbani msafi, bado hujapiga kaivanti na mayai ya kuchemsha. Ukijinyea leo utasafishwa na majambazi.
Wajifanya marafiki, kumbe adui zangu wako huku na kule kama chaja Yakobe.
Mtani usikaze mwendo, utajinyea. Unawahi wapi? Waarabu wanasema alimlaulaju alifunga ling wananchi. Alimabilichi pakomeo nje ling anacheza kama bata uwanja wa baba yake ule.
Nikome wewe, sina muda kuongea na wanafiki mimi.
Njoo bwana ukae, nimefunga sikutanii kuhusu mpira.
Siruhusi kukela mtu.
Hapo sawa. Afu ujue mpira ni haramu kwa dini zote.
Ni haramu, haifai kabisa kuongelea. Alafu ujue kumkaba Muislamu anayetoka kufuturu ni kazi. Futari ya miogo na tambi na ulojo wa ndizi ukikimbilia miguuni lazima awe na nguvu.
Unamwongelea nani?
Digwidiala Faisal Zuzwa.
Mtani, si umekubaliana mpira ni haramu?
Afu kweli bwana.
Yaani watu wengine wazeeka vibaya. Ndio lini za kusahau kitu cha dakika moja.
Ale Dar es Salaam joto, toa leso jipepe. O Jangwani joto, toa leso jipepe. Dakika ya 9 mkachukua mkaweka wa. Dakika ya 18 wakachukua wakawaweka wa. Dakika ya 30 Pacome akachotwa wa.
Hapa sio ukamia, ondoka zangu. Unaambiwa mpira haramu usikii.
Sasa mbona unaondoka mtani hauwaki? Nimesahau beti wa mwisho. Tuimbe wote basi. Dakika ya 50.
Mla uloje wakatuweka wa.
Asante.